Sababu tatu zilituongoza. Moja, rushwa ya ngono ni tatizo linalosumbua jamii. Ni tatizo linalosumbua jamii. Watu maofisini hawafanyi kazi, kisa rushwa ya ngono imetamalaki. Watu wanamaliza wakiwa na vyeti feki. Mimi naviita vyeti feki kwa sababu grade iliyoandikwa kwenye cheti haiendani na ulichonacho kichwani. Hebu angalia kama Mama Mongella waliosoma kwenye dunia iliyo huru bila rushwa za namna ile. Huo ni kwamba tunajivunia nao. Yaani leo kwanza nilivyomuona nikasema nitapiga naye picha. Umeshanielewa? Yaani unaona kabisa she's upright, amekuwa ni mfano kwenye jamii. Wakina mama mnajivunia kuwa naye. Hata akilala anaota ndoto nzuri nzuri tu, asumbuka. Lakini kuna jamii ya sasa rushwa ya ngono imekuwa ni tatizo. Hebu jaribu kuimagine mwanafunzi aliyehitimu chuo kikuu daktari kwa rushwa ya ngono. Si ndio wale wanaoacha visu kwenye matumbo? Yaani yeye akifika pale afanye operation anachinja. Mshanielewa? Kwa hiyo ni mbaya sana, labda sijui wengine wanaichukuliaje, lakini ni jambo baya sana. Malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, tumepitia mitandao ya kijamii, yanatufikia, kuja TAKUKURU tunayapata, na ukosefu wa utafiti uliokuwa umefanyika kubainisha chanzo cha tatizo. Ndio maana huu utafiti wa TAKUKURU kitaalamu tunasema ni baseline survey, kwamba at least umeweka msingi, tafiti zingine zitaanzia hapa kuendelea. Hazikuwepo tafiti nyingi zilizofanyika kuhusiana na rushwa ya ngono. Lengo kuu la utafiti wetu ilikuwa ni upatikanaji wa taarifa za kisayansi zitakazosaidia kukabiliana na vitendo vya rushwa ya ngono katika taasisi za elimu ya juu. Malengo mahususi ya kufikia lengo kuu yalikuwa ni kupata taarifa za kina kuhusu kuwepo kwa tatizo la rushwa ya ngono, kuchunguza sababu zinazopelekea vitendo vya rushwa ya ngono na kutathmini uwepo wa ufanisi wa mifumo katika hizo taasisi tulizozitafiti, kama mifumo yao ya ndani inaweza kudhibiti rushwa ya ngono. Sasa matokeo yalikuwaje? Tuanze na wasifa wahojiwa kwa njia ya hojaji ambao walikuwa ni wanafunzi. Wanafunzi waliohojiwa walikuwa ni asilimia 47.5 wanaume, na wanawake walikuwa ni asilimia 52.5. Umri wa wanafunzi waliohojiwa ulianzia miaka 18 mpaka 25. Hawa ndio wengi undergraduate, walikuwa asilimia 90. 26 mpaka 30 7.5, na 31 mpaka 35 walikuwa 2.5. Hawa ni makundi ya watu waliohojiwa kwa umri. Mwaka wa masomo, mwaka wa kwanza walikuwa ni asilimia 22.5, mwaka wa pili asilimia 28.5. Sasa angalia hapo. Kwa nini mwaka wa pili wanakuwa wengi kuliko mwaka wa kwanza? Mwaka wa pili sio wameshakuwa wazoefu, wameshafanya coursework na nini. Mwaka wa kwanza mwingine unamjua hata ratiba hajajua kuisoma. Kwa hiyo walikuwa ni wapungufu kidogo. Mwaka wa tatu wakongwe sasa hawa, tunasema kubwa kuliko 38.5. Na mwaka wa nne asilimia 10, kwa sababu kozi nyingi hazifiki mwaka wa nne, chache zinafika mwaka wa nne, na wengi mwaka wa nne ni wa field. Kwa hiyo wengi walikuwa hawapatikani vyuoni, ndio chanzo cha kuwa na asilimia chache. Watumishi waliohojiwa, kwa sababu hawakuwa wanafunzi peke yao, jinsia ya kiume ilikuwa asilimia 50.2, ya kike 49.8. Utaangalia tofauti ya namba hapo ilikuwa ni ndogo. Umri 18 na 30 walikuwa asilimia 20.8. Utaangalia kwa sababu hao ni wachache walioajiriwa wenye umri mdogo kwenye vyuo. 31 mpaka 40 hawa ni wengi, walichukua asilimia 44.3. Ushanielewa? 41 mpaka 50 nukta 27, 27.9 na 51 mpaka 60 wanaoelekea kwenye kustaafu tulipata asilimia 7. Muda wa utumishi wenye mwaka chini ya mwaka mmoja tulipata asilimia 5.5. Ni wachache ambao unakuta labda amekuwa retained mwaka jana na nini. Mwaka mmoja mpaka miaka mitano walikuwa asilimia 24. Zaidi ya miaka mitano kazini walikuwa ni asilimia 70.
Sasa hizi data nimezitoa ili muweze kuona kwamba kundi ambalo tulilifanyia utafiti, sample yetu ilikuwa inaendana na uhalisia wa tunachokitafiti. Uwezo ukaenda kwa watu wenye mwaka mmoja kazini wakwambia sisi rushwa ya ngono imekithiri, wakawa wengi chini ya mwaka mmoja kazini. Hata mkuu wa idara mwenyewe hajamjua. Mshanielewa? Nikisema mmeshanielewa, sawa, tumeelewa baba. Mnipe nguvu jamani. Mkinifanyia ukatili hapa shindwa kutoka. Sasa ili kubaini uwepo wa rushwa ya ngono, tulitaka kuelewa uelewa. Hawa je, tunao wahoji wanajua rushwa ya ngono ni nini?
Kwa hiyo mfumo wa kwanza unaanzia pale tunavyokuza watoto, tunavyozikubali, tunavyomwozesha mtoto na nia gani, mpaka tunavyokuja ofisini. Maofisini wanafanya kitu tunaita kwa Kiingereza institutionalization ya vitu ambavyo tumeviweka katika maisha yetu. Sasa nafikiri tumeambiwa hapa kwamba rushwa ya ngono hatuwezi kuipigania katika ngazi moja, lakini kila ngazi na umuhimu wake. Kila ngazi kwangu mimi na sisi wote kama wenzetu tunaotoka kwenye mtandao tunaiona ina umuhimu wake. Lakini nilichotaka kuongelea kidogo katika hii mifumo kandamizi, kwa kuwa mengi yameshaongelewa sitayarudia, ni hili swala la rushwa ngono ni swala la siri, swala la rushwa ngono ni swala la mtu kuvaa nguo fupi, swala la rushwa ngono ni swala la mtu ambayo tunafahamu inaendelea. Wengine tunapigana kwamba rushwa ngono si lazima iwe hivi, lakini ilipo katika jamii yetu, katika mifumo mingine ya kuona. Na kwamba kikubwa ninachotaka kutoa ni swala la kulaumiwa unapojaribu kuvunja sauti. Ninaposema mimi ni mwanafunzi, ni mtoto nyumbani, ni mwanajamii, nilienda kuomba huduma. Manake jamani, hapa tumeambiwa, japo leo tumeonyeshwa sana kuhusu vyuo, haya maswala yanatokea pia kwenye jamii. Watu wengine wanasema mpaka zile sehemu zenye maji hafifu, ambayo ni kitu umetaja, huduma hafifu, mwanamke anaweza aende na ndoo msururu mrefu, alafu kuna mtu mmoja anayepanga panga watu amwambie nipe rushwa ngono upite wa kwanza. Yaani tumefikisha watu katika ngazi ya kila kitu lazima afikirie yeye mwenyewe au afikiriwe kwamba lazima atoe. Sasa huo ulaumuji mimi ndio nitaka kuongelea kidogo, kama vile kutoa tu ka support ka sisi wenyewe kuanza kujiuliza. Hivi mara nyingi victim, namuita victim, mwathirika, wahanga, sisi wenzetu wanaotoa sauti, waliofika mahali wenyewe wakatoa sauti au wakasema nisaidieni kutoa sauti. In fact hatuwaiti wahanga wala waathirika. Sisi katika mtandao tunawaita mashujaa. Naomba tuwapigie makofi, maana wengi wetu tumo humo kama mashujaa ambao kwa njia moja au nyingine tunajaribu au kuunganisha nguvu au mimi mwenyewe kujaribu kusema tu, kumwambia dada, dada mimi nafanyiwa hivi. Ule ni ushujaa, kwa kuwa tunafahamu jinsi jamii zetu zilivyojengeka. Sasa je, rushwa ngono inasema hivi, hata kwenye vyuo kuna hilo la limejitokeza kama moja ya tokeo la tafiti kwamba nikisema nitafanywa mhanga zaidi, yani nitaathirika, tunafanyaje? Sorry. Sijui kama naviweza. Tunafanyaje hili swala, naomba wanaoviweza wavinue. Tunafanyaje hili swala katika vita vyetu vya rushwa ya ngono, tukiangalia matokeo, tukiangalia maswala ambayo tumepewa kama jinsi ya kwenda mbele kwa kupitia utafiti huu, tutoke kwenye kulaumu, turudi kwenye kusema huyu aliyefanyiwa hivi ajipeleke asijipeleke, sijajua lugha ya kujipeleka, kuna vitu gani nyuma yake vimetokea. Samahani, nitatumia Kiingereza kidogo maana naona inanisaidia kuexplain zaidi. What are the gendered underlining factors zilizofanya Mama Rusimbi mnayemwona hapa anayejidai ana dignity yake, kwa sababu nimeshajitambua mimi ni mwanamke hivi, ninatoka nyumbani kwangu Najipeleka. Lazima kuna kitu chini yake. Lazima kuna factors ambazo bahati mbaya tutasemaje jamani, Kiswahili kizuri, disempowerment. Kuna factors zimenifanya nisijiamini, nifikirie hivi. Sasa je, utafiti kama huu au sisi tunaopigana vita hii tunaangalia na tunaishia kwenye kukubali malaumu au tunaenda kwenda kutafuta vitu vile vya chini zaidi?
Mimi labda kwa kabla ya kusema lolote la ziada, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali Mbungo, tunatoa shukrani sana kwa WFT ambao tumekuwa nao pamoja bega kwa bega kuanzia mwaka jana hivi, kuanzia mwezi tuseme Septemba michakato ilipoanza kwa ajili ya kampeni ya kuvunja ukimya, kukataa rushwa ya ngono. Na sote naamini tunafahamu kampeni hii tulipoianza, nia yetu kubwa ni kuweza kuhamasisha wale wote ambao wanakutana na shida hizi waweze kuvunja ukimya na kutoa taarifa TAKUKURU ili waweze kusaidiwa. Niwashukuru pia waliofanya igizo hapa, wamefanya igizo zuri sana. Yule dada Chilangali Chilindima, tumeona jinsi ambavyo amenyanyasika, lakini aliweza kuvunja ukimya na kutoa taarifa. Lakini katika mazingira ya kawaida, sasa kiuhalisia tuseme, sina uhakika kama huko vyuoni ndio hali halisi ilivyo. Kwa maana nyingine, sote tulioko hapa bado tuna jukumu kubwa kabisa kuzidi kupiga kelele ili watoto wetu, dada zetu, wadogo zetu na binti zetu waweze kuvunja ukimya na kutoa taarifa TAKUKURU. Na labda niombe pia kutoa ufafanuzi kidogo kwa dada aliyekuwa anaongea hapa baada ya shughuli nzima, alitoa story kidogo kuhusiana na mtu aliyekuwa ameombwa rushwa ya ngono na mchungaji. Nitaomba Lekayo wakati ana present hapa taarifa ya utafiti, Mr. Lekayo, nitaomba pia utolee ufafanuzi kisheria kuhusiana na ile story aliyoitoa hapa. Na ningependa tujue ya kwamba sisi huku kama raia wa kawaida inaweza ikawa ni ngumu sana kufanya mtego wowote wa rushwa, especially tunapoongelea rushwa ya ngono, kwa sababu kufanya mtego ni jambo moja, lakini tunapofika mahakamani ni jambo jingine. Mahakama inakutaka, of course inatutaka sisi sasa kutokana na sheria ya kuzuia na rushwa, I mean sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007 inatutaka sisi kama taasisi to prove beyond reasonable doubt, yani tuthibitishe bila kuacha shaka kwamba yule mtu aliomba nini? Aliomba rushwa ya ngono. Kwa maana nyingine ni lazima ushahidi ukusanywe kwa kutokana na utaratibu wa kisheria, kutokana na matakwa ya kisheria. Sasa tukienda kukamata sisi wenyewe bila kujua matakwa ya kisheria, hiyo kesi haiwezi kufika mahali popote. Nitaomba mwanasheria atutolee ufafanuzi mzuri zaidi kuhusiana na hilo. Zaidi ya yote pia niwashukuru wote ambao mmefika hapa, wanamtandao wa kupambana na rushwa ya ngono. Tunawashukuru sana, tumekuwa pamoja mara kwa mara katika kuwasaidia watu kuelewa dhana nzima ya rushwa ya ngono, lakini kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa ya ngono. Sisi TAKUKURU tuna kauli mbiu inayosema jukumu la kupambana na rushwa ni langu. Lakini nafurahi na leo hapa tunasema nini? Inaanza na mimi. Mabadiliko yanaanza na mimi. Kwa hivi vitu viwili vikikutana, jukumu ni lako, lakini ukumbuke kwamba mabadiliko pia yanapaswa kuanza na nani? Na wewe, inapaswa kuanza na mimi. Kwa hiyo naamini kuanzia tulipoanza kampeni hii, hapa tulipo na huko tunakoenda, tutaenda vizuri sana, na ninaamini kutokana na matokeo ya utafiti huu tutayabeba, tutaenda nayo, tutayatangaza na tutaweza kuwasaidia mabinti zetu huko waliko, dada zetu, wadogo zetu waweze kukabiliana na tatizo la rushwa ya ngono.